Wanaweza ishi bila maneno ya kusumbuka sana.
Uraibu wa dawa za kulevya unaendelea kuwa donda sugu kwa jamii huku wengi wa vijana wakiathirika mno. Hata hivyo, baadhi yao wameamua kubadili mkondo na kuwa kielelezo kwa wengine kupitia mtindo wa tiba maarufu kama Karuri Medically Assisted Therapy, kliniki ambayo imewasaidia kuwapa dawa za kukabili makali na ushauri nasaha. Catherine Imuraget na taarifa hii.
Na nilianza kutumia madre nikiwa kitu 15 years in high school. Peer pressure ndio ilikuwa mingi na kwenda hivyo nikaenda nika advance.
Akijutia pakubwa, Andes Agama mwenye umri wa miaka 21 anasimulia alivyoanza kutumia dawa za kulevya. Alikuwa katika shule ya upili ambapo alianza kutumia dawa hizi kutokana na shinikizo la rika. Kwa kweli mchovya asali hachovi mara moja. Chovya chovya zake zikamfanya akawa mraibu. Akiwa mwanafunzi, ilimbidi kuficha tabia hiyo ili kuepusha mashtaka na wazazi, akihofia kukosa msaada wao wa karo na mahitaji mengine. Lakini kadri kiwango cha matumizi kilivyokuwa, ndivyo mahitaji ya hela za kununua dawa hizi ili kupata dozi inayofuata inavyoongezeka. Akaanza kuiba.
I had to survive and get the next dose. So I started with taking things from the house.
Leila Wairimu, mama mwenye umri wa miaka 28, pia alikuwa mraibu. Anasimulia maisha ya kichochole yaliyomsukuma katika hali ya utumizi wa dawa za kulevya. Akiwa na dadake wa pekee, walishindwa kuendelea na masomo. Jamii nayo ikawageuka, wakabaki bila wa kumtegemea. Mahali walimuita nyumbani kawa ni kama gereza. Unyanyapaa na ubaguzi kwa jamii ikawazidi, ikawalazimu kutafuta mahala mbadala ambapo ni mitaa. Hata hivyo, kulingana na utafiti wa NASCOP, kaunti ndogo ya Kiambaa iliongoza kwa idadi ya heroin. Kufuatia Kiambaa kwa karibu kulikuwa na kaunti ndogo za Ruiru na Thika mtawalia. Dr. Elizabeth Muritu ni mfamasia Karuri Medically Assisted Therapy Clinic.
I may not be able to tell you you need to stop using the drugs now, but I am able to walk the journey with you to be able to see how best can we address this problem. And that is why we use what we call biopsychosocial approach model to be able to manage our patients. That I don't just look at the medical component, okay? That I walk with you the journey. Besides giving you the methadone and the buprenorphine, which actually is an opioid substitute to the harmful opioids, the likes of heroin, like we've mentioned. But I also give you a primary counselor, a primary social worker to holistically manage this patient.
Takwimu za hivi punde za NACADA pia zinaonyesha kuwa takriban watu 26,000 kote nchini hujidunga dawa za kulevya, wengine wao wakisemekana kutumia heroin. Ripoti ya mwaka 2023 pia inaashiria kuwa kaunti ya Mombasa inaongoza kwa idadi kubwa ya watumizi, huku Nairobi na Kiambu zikishika nafasi ya pili na tatu mtawalia. Matumizi mabaya ya dawa za kulevya yanahusishwa na matatizo ya matibabu, daktari wa akili, familia, kazi, kisheria, kisiasa na kifedha. Catherine Imuraget, KTN News, Nairobi.
Familia ya watoto wanne iliyokumbwa na mafuriko katika mtaa wa Dandora hapa